E bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye INSTAVIEW. Kama kawaida tunakuwaga tuna watu wataalam sana katika eneo fulani, na siku ya leo tuna mtu ambaye ni mtaalamu sana kwenye masuala ya audit pamoja na optimization. E bana, mimi naitwa Mr. Akilikubwa na hii ni INSTAVIEW ambayo imedhaminiwa na application ya DENI ambayo inakusaidia wewe mfanyabiashara kukamilisha mauzo na wateja wako wa mikoani ambao wanataka kufanya malipo baada ya kupokea mzigo. Application ya DENI inapatikana Play Store na App Store. E bana, niko na Fadhili au OnlineFad ambaye ni mtaalamu kabisa kwenye masuala ya account audit pamoja na page optimization. Karibu sana brother.
Asante sana, asante sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
E bana, mi nakufahamu sana sana na nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye mitandao, sasa mtandao wa Instagram, lakini nadhani ni vyema pia ukiweza kujitambulisha vizuri ili watu wanaotizama waweze kukuelewa. Karibu sana.
Yeah, mi naitwa OnlineFad kama ulivyosema na ni mtaalamu kwenye masuala ya account audit and optimization. Na nimekuwa kwenye industry hii kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kwa kusema hivyo manake watu wanatakiwa wanijue zaidi kwenye eneo la audit and optimization.
Audit and optimization.
Yeah.
Naomba tuanzie hapo hapo kwenye page audit au account audit. Tunamaanisha nini hasa kwa lugha rahisi sana ambayo hata mtu wa darasa la saba anaweza akatuelewa?
Yes, page audit au account audit ni ukaguzi ambao unafanyika hasa kwenye mitandao ya kijamii na ikiwa ina lengo maalum hasa kuangalia weakness au tunasema mapungufu.
Bwana OnlineFad, kwenye akaunti kuna kuwaga kuna username, account name, profile picture pamoja na bio. Mtu anapaswa kuzingatia nini anapokuwa anatengeneza hivi vitu?
Kwa sababu hii sio 2016. Manake kipindi hicho kulikuwa competition ndogo. Kwa hiyo ilikuwa ukifanya tu vitu vinaweza vikaenda, kwa sababu pia hata platforms zinavyokuwa kuna vitu zinaongeza, kuna vitu zina limit kulingana labda na watu wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo sasa kwenye hivyo vitu nilivyovisema hapo, tukianza na username na name labda tuseme, unatakiwa uzingatie kwanza kwenye swala la visibility kama ulivyosema mwanzo. Je, hizo username unazoweka zitakuwa visible hasa hasa kwenye search engine? Zitakuwa visible mtu akisearch? Kwa hiyo unatakiwa kwanza ujue kabisa kwamba kuna primary keyword unatakiwa uziweke kwenye username ili mtu anaweza kusearch pale uweze kutokea haraka haraka. Lakini pia kwenye name unatakiwa kuwa na secondary keyword zinazoendana na ile primary. Kwa hiyo kama umeandika labda Naima Beauty kwenye username, maana yake kitakacho kinatafuta pale ni beauty au urembo au nini. Sasa inabidi pia kwenye name pale uandike secondary ambazo zina mtu asipotafuta beauty atatafuta kitu gani? Yani vile vitu ambavyo vinaweza vikashabiana na ile primary keyword ya mwanzo. Lengo ni ku visibility sana sana. Lakini pia kwenye profile picture sana sana inabidi tuwe professional. Yeah, kuna vitu natakiwa uwe professional. Kama utatumia logo, maana yake logo sana sana zinakuwa ni, unajua wafanyabiashara wengi wa Tanzania shida yao ni kwamba mtu hata akiwa mdogo anaanza kwanza kutafuta logo. Yaani anadhani labda biashara au brand ni logo au ni nini. Yaani anaanza kwanza kutafuta logo. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu kwa wewe kwa sababu logo ipo kwa ajili ya kudifferentiate brand moja na brand nyingine, hasa makampuni makubwa. Lakini kwa wao wadogo wadogo wanaoanza, unaanza tu kujenga personal brand ambayo inaendana na biashara unayoifanya. Yeah, ili uweze kukua kwa sababu kampuni na mtu binafsi anayekuwa zaidi ni mtu binafsi, hasa sasa kwenye mitandao. Kwa hiyo wewe unabidi uisaidie kampuni yako kukua. Kwa hiyo kama unaanza unaweza ukaanza tu na picha yako ambayo ni professional, ukashoot content zako wewe mwenyewe, ukakuza kwanza personal brand. Then ukishakuwa sasa biashara imekuwa kubwa, unasema sasa ngoja nifungue kampuni. Kwa mfano kama wewe unaweza ukaanza kama Akili Kubwa tu bila kuwa na kampuni wala nini. Sasa hapo inabidi uwe kama wewe. Then baadaye ukishakuwa sasa unasema nitafute Akili Kubwa Company Limited. Ndio hapo sasa inabidi uanze kutafuta malogo kama kuna kitu cha, yani kama unahitaji kweli logo. Kwa hiyo kwenye picha unaweza ukazingatia hivyo. Lakini pia kwenye biography kunatakiwa kuwa kuna brand promise kwanza.
Yaani hata kama biashara, kwa sababu biashara zote ni brand. Kukua au kutokukua inategemea na brand manager mwenyewe. Inawezekana uliowaajiri au wewe mwenyewe unaye manage. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwenye biography pale unatakiwa kwanza uwe na brand promise. Mtu akitembelea unampromise kitu gani kuhusiana na biashara yako au huduma yako. Inabidi uzingatie hilo, lakini pia uzingatie credentials lazima ziwepo. Yaani vitu vinavyo guarantee performance ya hiyo brand yako au biashara yako, au kinacho guarantee performance ni kitu gani. Kwa kama ni unauza huduma, labda unatakiwa uwe angalau na statistics, labda nimeshahudumia watu 700 au 800, 2000. Mtu akiona inampa guarantee kwamba hapa kuna performance ipo. Yeah, lakini kama umefanya kazi na watu wakubwa pia unasema pale, kwa sababu watu wanakuwa suspicious, watu wanahoji. Sasa naweza nikamwamini huyu? Kwa hiyo anaskani kuangalia kitu gani kinaweza kikamwaminisha, akiona hakioni anatafuta watu wengine. Kwa hiyo unatakiwa uwe na credentials angalau zinazo kuguarantee wewe performance yako haraka haraka. Yeah, kitu kingine cha muhimu pale kinakuwaga labda linki unazoweka je ni valid. Kuna watu wengine wanaweka link zimesha expire, hazifanyi kazi kulingana na uelewa wao hawajui. Kwa hiyo unaweza ukazingatia link ziwe valid, lakini pia kuna call to action, mtu akishasoma unamtaka afanyaje. Kama akupigie sema pale call, kama akutafute WhatsApp sema. Lakini pia cha muhimu zaidi inakuwaga ni highlight. Yeah, hizo ndo zinakuwaga underrated sana, lakini ni muhimu kwa sababu zile ndo zinakuwa kama mini website ya page. Yaani ile ni kama ka website kadogo, kwa sababu mtu akikuta labda una post labda 1000, hawezi kuzipitia zote. Anatakiwa apate summary ya page haraka haraka. Kama product, akiclick pale kwenye highlight ya product ajue haraka haraka unatoa product zipi. About me, mtu akujua haraka haraka wewe unapatikana wapi, mawasiliano na vitu vingine. Lakini pia testimonial ndo kama hizo zinaweza zikampa mtu guarantee kwamba kuna performance ipo, unaweza kuweka testimonial. Lakini pia unaweza ukasema kama unafanya delivery, unasema kama una payment method hizo unaweza ukaziweka pale. Yaani pale ni vitu vya muhimu ambavyo vitampa summary ya page nzima mtu anayekutembelea kwa siku ya kwanza. Kwa hiyo ni technical requirement kama hizo. Vitu ni vingi, lakini mfanyabiashara anatakiwa ajue kuna mambo mengi yanayotakiwa kufanyika ili page iweze kufika ile afya ya page inayotakiwa kweli. Hata Instagram akisema bwana tunatakiwa tu recommend hii page. Kwenda kwenye labda explore page, kwenda kwenye labda wao wenyewe wanafanya suggestion na recommendation. Wanaangalia vitu vingi. Je, imefikia asilimia kadhaa za kuwa kama ile Facebook kule utakuta anakuandikia pale health, page health labda ngapi. Yeah. Kwa hata kama Instagram huko hawaandiki, lakini wao kule wana vigezo vyao. Yeah, kwamba performance fulani ikifikiwa pia tunaweza tukaipush account kwenye tukaipromote kufikia sehemu moja mbili tatu.
Okay. Content zina haja ya kufanyiwa audit?
Yeah, haja ipo.
Kwa nini content zinatakiwa zifanyiwe audit na mtu anafanyaje audit ya content?
Yeah, unafanya audit kwa sababu moja, kuna content ambazo unaweza ukaziposti pale ambazo ni time yake ni ndogo sana. Yaani zinatakiwa zikae tu siku 2 ziondoe zitoke. Nyingine zikae mwezi zitoke. Kuna watu wanaofanya content kulingana na trend. Labda trend fulani imetokea na naye ana jump kwenye trend. Sasa ile trend ni ya muda mfupi. Kuna muda unatakiwa uziondoe zile content zote ambazo unahisi mtu akija baada ya mwezi haiwezi kumnufaisha. Yeah, kwa hiyo unatakiwa zibaki pale, tunasemaga evergreen content. Yaani kwamba mtu hataki kutembelea mwakani. Yaani kuna content ambayo anaweza akanufaika nayo tu hata akikutembelea muda wowote. Lakini zile ambazo za muda mfupi unaziondoa kwa sababu mtu akija akiscan, ya akili ya mtu inascan muda mwingi maeneo ambayo anaweza kusurvive. Kwa hiyo akiona hapa siwezi kusurvive, content hazinipi assurance ya kusurvive, mtu anaweza akatafuta utaratibu mwingine. Kwa hiyo unatakiwa content pia unaweza uka audit kwenye upande huo kuangalia content ambazo zimeshapitwa na wakati unazitoa. Labda ulikuwa na product umeipromote, product imeshaisha au upo nayo tena, content zake unazitoa. Kwa sababu yeye unazitoa, unaendelea kupromote vile ambavyo vinaendelea kuwepo. Lakini pia unatakiwa audit performance. Yes, kama kwa performance zipo mbili, inategemea na wewe unataka awareness au unataka unashawishi au unataka kuuza wewe tu kulingana na malengo uliojiwekea. Kwa kama lengo ilikuwa ni kuuza, unatakiwa ufanye audit uangalie kama je, nimefikia malengo yangu. Kama sijafikia, content zilikuwa zina shida ipi? Kama zina shida, basi nitakiwa nifanye optimization content zijazo.
Labda kama unataka ku adjust strategy au unataka kushift content moja kwenda content nyingine. Ya tatizo sasa hapo inaweza kuwa tunaongea mambo makubwa ambayo kuna watu hawaelewi hata kwamba kuna content nyingine inabidi ziweaje, nyingine ziweaje. Wao wanajua tu ni kuamka, kupiga picha, kuposti, kupiga picha, kuposti. Hapo unakuwa sasa unakuwa ufanye biashara, unaonekana kama tu unapambana pambana. Mfanya biashara kwenye matokeo kama hivi ya hizi account, kwa mtu ambaye yupo serious, unaanza kupima matokeo ya account yako kwa muda mrefu, yani angalau hata miaka 2, kwamba sasa hivi nimetimiza miaka 2 na angalia nilikotoka. Sasa mfanyabiashara mwingine anafungua page leo, anataka amke kesho akute DM kibao watu wamemtafuta. Mwingine anataka afungue leo page iwe na followers 10K leo leo. Wakati kuna sales funnel pale kibao, unatakiwa content za kukuza, content za kushawishi, za kujenga imani, za kuuza, unatakiwa zote hizo zijue. Kwa hiyo unafanya audit mara kwa mara kulingana na malengo ya mteja. Kama mteja anataka content za kufanya tu awareness, unampa recommendation zake. Mwingine anataka kwa ajili ya kutengeneza trust, unampa kwamba content fulani fulani fulani. Na mwingine anataka kuuza. Sasa kuuza kuna kwa msimu. Sio kila siku unauza tu, unauza tu. Kuna wengine wanaamka kila siku, bwana hii 20,000, 30,000, elfu ngapi? Kila siku unauza tu. Unakuwa unatumia aggressive marketing ambayo kuna watu wanaweza kaona humu hamna mtu, labda anapambana tu maisha magumu. Kwa hiyo kuna content inabidi kama unauza, unauza tu asilimia kadhaa. Kuna muda unaelimisha watu kulingana na product zako, kuna muda unatengeneza content za kujenga trust. Yaani mtu anakuta kuna activity ambazo zinamfanya arudi mara kwa mara. Yeah, sasa mtu anakuja tu pale anakuta ni kuuza kuuza. Inakuwa kidogo haisound. Kwa hiyo unampa mtu ushauri kulingana na ile anachokitaka yeye. Kama anauza kila content yake ni kuuza, maana yake inabidi uadjust sasa, umwambie hapa unatakiwa ili ukue, unatakiwa pia uwe na content za ku attract watu wa kufollow. Yeah, wakisha kufollow uweze kuanza kuwa convert au mmoja mmoja wale kufollow. Ukishaanza umeshapata followers labda 2000, unaanza kutengeneza content za kujenga imani, kwa nini wanunue kwangu. Washaanza umeshaona kujenga interest za kununua, sasa ndo unakuja kuleta ofa yako sasa. Ndo unaanza content sasa za kuonesha bidhaa unazoziuza, kama ni promotion utasema. Sasa usipojua hayo, manake unaweza ukaamka unaposti, kumbe upo katika mfumo ambao wewe hauelewi unafanya kitu gani.
Okay. So tukisema tunampa huyu mtu aina au maudhui ambayo ni muhimu sana yanapaswa yasikosekane kwenye akaunti yake. Na yeye ni mnoma sana kwenye upande huo unafanya audit, manake una uwezo wa kumwambia mtu ni maudhui gani ambayo kwako wewe unashauri yanapaswa yasikosekane kwenye akaunti yake. Ni maudhui gani?
Kwanza kuna kitu kinaitwa social media sales funnel. Yeah, unatakiwa utambue kwamba unaweza ukawa na followers sawa nao. Lakini 70% ya wale followers wanaweza wakawa hawajui wewe unafanya kitu gani na kinawasaidiaje. Yaani wapo tu pale. Yaani wamekufollow pengine kwa ajili wa follow back. Sasa imeshindikana, wameamua tu kubaki. Kwa hiyo kwanza watu kama hawa 70% hiyo unatakiwa watengenezee content za kuwaonesha kwamba, yani wape ile awareness. Sasa awareness kwenye mitandao ya kijamii inatafsiriwa tofauti. Kuna mwingine anaona awareness ni kumuonesha mtu. Lakini awareness tunayozungumzia kule ni kumpa mtu umuhimu, kumpa mtu vitu vya kuepuka, vitu vya kuzingatia wakati anafanya hizo, anatumia hizo product au huduma. Hiyo ndio awareness. Sasa yule mtu ambaye yupo pale hajui kama hizo product zinaweza kumsaidia. Kuna mtu mwingine anaweza kawa yupo mkoani. Wewe unaposti huku masuala ya vile vidude vya kuendesha watoto wadogo vile. Yeye anaweza kuona kama akihitaji kwa sababu hajui matumizi yake. Sasa kazi yako wewe ni kumuelezea kwamba hii kitu nahitaji kwa sababu 1 2 3, faida yake 1 2 3. Anaweza kama mteja. Kwa cha kwanza ni kuwepo kwa content ambazo zinawapa watu awareness ya kujua unafanya kitu gani na kina faida gani. Then ukishajua hivyo, 20% waliopo pale kwenye followers wako wameshajua unachokifanya, ila hawana assurance kwamba wanaweza kukuamini. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa pale wanasubiria tu siku ambapo utaposti kitu anachokitaka ndipo waulizie. Kuna mwingine hataki kila kitu. Kwa hiyo 20% wanaweza kuwa wanajua, najua anafanya nini, lakini sijafikia level ya kupata huduma yake kwa sababu zangu binafsi. Na 10% ndo wapo tayari kununua. Yeah, wao ndo wanakuwa wameshaelewa kila kitu, wapo tayari kununua, wanasubiri tu wapate hela wa kuungisha. Kwa hiyo ukishajua hivyo, maana yake uwe na content ambazo zinawapa watu awareness, maana yake unawaambia nini unafanya, faida zake, hasara, vitu vya kuzingatia na vitu vya kuepuka. Ya pili, uweke content za kujenga uaminifu. Kwamba watu wakishajua sasa wananiamini vipi. Ndio zinaitwa social proof content. Maana yake kama uwe na testimonial uwe nazo, Na pia unatakiwa pia ujue kwamba kuna tofauti kati ya testimonial na feedback. Sasa wafanya biashara unakuta mtu kamwandikia tu nimepokea mzigo vizuri, ana screenshot anaweka pale. Anadhani kama ile inampa mtu assurance kwamba labda bidhaa kweli imefika au haijafika. Kwa sababu ile inakuwa tu ni kama content tu. Lakini testimonial maana yake mtu kwa moyo wake wote anakupa review kulingana na huduma yako. Inaweza ikawa video, inaweza ikawa maneno, lakini kama testimonial hutaki kuficha jina wala namba. Yaani kama jina lile au picha hutaki kuficha bado. Kwa sababu ukificha inaonekana kama ni self made testimonial. Yaani WhatsApp ya huku umejitumia huku, umescreenshot au ndugu yako umwambia. Kwa hiyo zile information zile ziwepo za mtu, kama picha iwepo. Sasa amekupa mwenyewe testimony. Maana yake hawezi kuzuia itumike kama amekupa na ameridhika na huduma. Namba kama namba ya simu iwepo, watu wanaweza kawa wanampigia kuulizia kweli huduma ipo, umeipata vizuri. Yeye ndo anaweza kaa sasa anasababisha watu wakutafute wewe. Lakini masuala ya kuficha zile testimonial majina sijui na nini, pamoja na kuweka feedback tu. Feedback ni kwa ajili ya kampuni, ndani ya kampuni kuona tunaboresha wapi, haziwezi kwenda public. Lakini testimonial ndo zinakuwa public. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kutoa. Lakini pia na testimonial sasa unarundika pale matestimonial 20, 30, umeona unaonekana sasa kama brand hii inasifiwa sana mpaka watu wanaanza kuona da, unaona kama uongo. Kwa hiyo inabidi tu zikikaa siku 10, kama umeshapata nyingine 10 unazitoa zile, una adjust mpya hivyo hivyo. Watu wanakuta testimonial mpya kila siku. Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo vya kuzingatia kwenye content. Na mwisho wake inabidi uwe na content za kuonesha offer. Kwa bwana tunauza sasa, tumeshakupa awareness, tumeshakujengea trust, maana yake sasa tunakuuzia. Yeah, hizo zinakuwepo tu kwa asilimia chache. Kwa sababu mtu anakuja mitandaoni, wengi wanakuja kwa ajili ya refreshment, kuangalia kitu gani kitamsaidia labda kupata kuweka mahusiano sawa, labda kupata pesa, labda kusave hela, yani vitu kama hivyo watu wanataka. Sasa anapokuta mtu hakuna kitu kama hicho, yani kuondoka inakuwa rahisi sana. Yeah.
Okay. Sawa, nimekuelewa vizuri sana. Nataka uniambie kitu kimoja kuhusu matangazo. Watu wanafanya matangazo, sponsored ads, promoted ads, yana haja ya kufanyiwa audit?